Hai. Hizi ni anko amezima huku. He, hii ni mbaya. We anko. Wewe. Eh. Kwani leo ulikunywa gani bwana? Hebu amka tuende nyumbani.
Wewe kwa nini wewe mbona
I Lord, I wonder.
Amka, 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 amka tuende nyumbani.
unaniamsha kwa nini unaniamsha kwa kitanda yangu?
Hapa si kwako bwana. Wewe umelala kwa hata uogopi kubeba na hii maji.
I wonder. Hapa si nyumbani.
Hapa si nyumbani bwana. Hebu tuende kwa nyumba bwana.
Wacha.
Leo kwani ulikunywa gani bwana?
Mexico where the sun shines daily on the mountain top.
Aya anko bwana, tukienda hivi tutafika huko. Hebu ngoja ngoja kidogo usianguke.
Alubobo.
Hello. Oh, minutes. Minutes unaweza ukazipata hapo hivi hizi Bros Bingwa Sokoni Services. Hata kama uko na okoa. Unaingia hapo kwa lipa na M-Pesa, buying goods and services, unaweka till ni 6546981. Alafu unachagua ofa yenye unaona hapo ikiwa inakufaa. For example, unaweza ukachukua hizo za 52 shillings, 50 minutes valid till midnight. Mnaongea na mpoa wako mpaka saa 6 ya usiku vile mnataka bwana. Hata ofa zingine ziko hapo hata za data za SMS. Wewe ndio unachagua zenye unataka, ukitaka za once per day ama multiple times per day. Hebu tulia anko. Cheki cheki. Hebu nakuko nimeshikana hapa kidogo. Anko bwana tutafika. Hebu haya twende twende, nimekushika lakini itabidi umetulia anko.
Umeshikana ama umenishika? Hmm?
By the way anko, nikuulize.
Ati hmm?
Na leo ni wewe ulifungulia mbuzi za shosh juu kuna kambuzi shosh na nasikia anatafuta hajakapata kutoka asubuhi. Hai.
Chris, unajua wewe ni kijana mkubwa na naona si uko na kitambulisho saa hizi.
Ah, mimi ni mtu mkubwa ndio maana nakubeba hapa.
Hizi maneno nisisikie nyumbani.
Ah.
Au kambuzi.
Eh.
Uliniona na nyonjoro asubuhi.
Ndio maana umeshiba hivi leo.
Pesa mfukoni, mbuzi ni mingi za nini wanaweka?
Ah, yenyewe.
Zinakufa, zinauliwa na magonjwa.
Na hata hakuna mwenye ako hapo wa kuzipea chakula. Ah, hivyo ndio inafaa.
Mm.
Hebu tuende nyumbani.
Na by the way, ngoja. Acha nikwambie.
Hebu niambie.
Na hii kitu ni kitu yenye mimi tu ndio ninajuanga huko nyumbani.
Ah, yenyewe niambie anko.
Chris, wewe nikikuangalia hivi, niangalie baba yako na jirani.
Eh.
Sitaki kusema wewe ni mtoto wa nani, lakini kuna vitu unafaa kujua.
God have mercy upon us.
Vitu gani hizo anko sasa?
Kama hujaelewa venye namjaribu kumaanisha mpaka saa hizi, endea school fees yako ya shule kwa sababu haukufunzwa reproductive system and biology.
Aha. Ai. Anko hizo ni gani sasa? Jamaa kanajaribu kumina aje. Eh. By the way, hii mapua yangu na hiyo jirani by the way kuna vile. Hata hii familia kuna vile damu huanga haziingii. Hebu nimfuate huku kwa nyumba anaweza niambia vizuri.